Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Onael Shoo, Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mheshimiwa Baba Askofu Christian Ndossa, Askofu mpya wa Dayosisi ya Dodoma, waheshimiwa maaskofu wote wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, waheshimiwa viongozi wote wa dini mliopo, maaskofu mbalimbali, mashehe, wachungaji na mapadre, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wabunge wote kiongozwa na mbunge mwenyeji wa jiji la Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mavunde, viongozi wote wa serikali mliopo, waheshimiwa wasaidizi wa maaskofu mkiongozwa na Dean Stanley Tabulu ambaye ameingizwa kazini leo, Mhandisi Robert Kitundu, Katibu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mheshimiwa Canon Dr. Matonya, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya KKKT, wamisionari na wawakilishi wa vyama mbalimbali vya kimisionari kutoka ndani na nje ya nchi, wapendwa waamini wote wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Dodoma, wanahabari, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa KKKT, kwanza naomba radhi sana kwa kuchelewa kufika mahali hapa. Jana nilikuwa Bujumbura, Burundi, na tuliondoka kule usiku tukashindwa kutua hapa. Kwa nilifika Dar es Salaam usiku yapata saa 5. Mheshimiwa Rais alinipa heshima ya kumwakilisha kwenye mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kusaka amani mashariki mwa Kongo DRC. Na leo asubuhi tumehangaika kidogo kupata usafiri, lakini Mwenyezi Mungu ni mwema, ametufikisha Dodoma. Lakini tulikuwa kama ulivyosema, tulikuwa na changamoto ya kutoelewana kidogo kuhusu muda. Kwa hiyo ninawaomba radhi kwa dhati kabisa. Sio utaratibu wangu kuchelewa, na hasa kwenye shughuli za kikanisa. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, mkuu wa kanisa la KKKT, ninayo furaha kubwa kuungana nanyi siku ya leo katika ibada hii maalum na sherehe ya kuwekwa wakfu na kumwingiza kazini Mheshimiwa Askofu Christian Elirehema Ndossa wa KKKT Diocese ya Dodoma, na pia kushuhudia msaidizi wake Mchungaji Stanley Makasi Tabulu kuingizwa kazini. Na kabla sijaendelea zaidi, napenda kuwaletea salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kwanza kwako wewe Baba Askofu Dr. Frederick Onael Shoo, na kwa kupitia kwako viongozi na waumini wote wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mheshimiwa Rais alipokea na kukubali mwaliko wako wa kuhudhuria ibada hii ya kipekee siku ya leo pamoja na waumini wote wa kanisa hili. Hata hivyo, kutokana na majukumu mengine ya kitaifa, Mheshimiwa Rais amelazimika kusafiri nje ya nchi na hivyo amenituma nimwakilishe. Mheshimiwa Baba Askofu na mkuu wa KKKT, kila mara ninapotumwa kwenye hafla kama hii inayohusisha viongozi wa dini, nasema kweli ninapata kigugumizi, niseme nini, nikitambua busara, elimu ya hali ya juu kabisa ya Biblia na mamlaka mlio nayo kutoka kwa Mungu. Ninajiona ninapwaya, maana nilijaribu kwenda upadre, lakini niliishia njiani kidato cha 4 tu. Lakini kwa kuwa nimetumwa, naomba kwa unyenyekevu niseme yafuatayo. Kwanza, Mheshimiwa Rais anakupongeza sana Mheshimiwa Askofu Christian Elirehema Ndosa na msaidizi wa askofu Mheshimiwa Stanley Makasi Tabulu kwa hatua hii muhimu sana ya utumishi wenu ndani ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na pia anawatakia afya njema mnapoendelea kulitumikia kanisa pamoja na kuwaongoza waumini kiroho. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais amenituma niwaeleze kuwa serikali anayoiongoza inatambua na kuthamini mchango wa KKKT na taasisi nyingine za dini nchini katika ustawi wa maisha ya Watanzania. Aidha, Mheshimiwa Rais anashukuru kwa ushirikiano mzuri uliopo kati ya taasisi za dini na serikali, na anawahakikishia kuwa serikali yake itaendelea kushirikiana na madhehebu yote ya dini nchini katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Mheshimiwa Baba Askofu Shoo, maaskofu, waumini wote na wageni waalikwa, naungana na Mheshimiwa Rais kumpongeza askofu mpya wa Dayosisi ya Dodoma, Mheshimiwa Christian Ndosa na msaidizi wake Mchungaji Stanley Tabulu. Aidha, nawapongeza waumini wote wa KKKT kwa kupata askofu. Kazi ya uaskofu, mmefurahi, jipigieni tena makofi. Kazi ya uaskofu ni kazi njema. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Timoteo sura ile ya 3 aya ya 1 mpaka ya 5. Tunasoma hivi: ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi nampasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu. Mheshimiwa Mkuu wa KKKT, viongozi wote wa kanisa, wageni waalikwa na ndugu waumini, katika sehemu nyingine ya Biblia tunasoma ifuatavyo: mwanangu, ukija kumtumikia Bwana Weka tayari roho yako kwa kujaribiwa, ujitengeneze moyo ustahimilivu, wala usitaharuki siku ya kuteswa. Basi umwamini yeye, naye atakusaidia, ukazinyooshe njia zako. Enyi mnaomcha Bwana, zingojeeni rehema zake, msigeuke upande, msije mkaanguka. Enyi mnaomcha Bwana, mwaminini yeye sana, thawabu yenu haitawapotea. Sasa baada ya nukuu hiyo, naomba niseme kwamba tunawaombea ninyi mliowekwa wakfu. Yesu mwenyewe akawe tegemeo na nguvu yenu kwa sala zenu na kufunga, mkisindikizwa na sala za sisi waumini wenu katika kazi yenu ya kichungaji wa mbuzi na kondoo, lakini pia kati ya mbwa mwitu. Nyumba na roho zenu ziwe makao ya Roho Mtakatifu. Msichoke kuwafundisha waamini na Watanzania neno na sheria ya Mungu kwa ujasiri. Na waomba mkawe sauti ya wanyonge, mkifundisha maadili mema, mkikemea unyanyasaji hasa dhidi ya wanawake na watoto, mkisisitiza waumini na Watanzania. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa Kanisa, kama ulivyofanya, lakini pia Baba Askofu mpya wa Dayosisi ya Dodoma, kuhimiza Watanzania kufanya kazi, kuepuka kupata mali kwa njia zisizo halali za ujanja ujanja tu, kukemea ubadhirifu na rushwa, kuhimiza uzalendo kwa taifa letu, utu wema na kutunza mazingira ya nchi. Fundisheni yaliyo kweli, msipotoshe wala kupindisha neno la Mungu. Aidha, ninawaomba waheshimiwa maaskofu wazoefu, msimtelekeze askofu mpya, msimpungukie kwa ushauri na kumtia moyo katika majukumu yake. Lakini pia Mheshimiwa Baba Askofu mpya wa Diocese hii ya Dodoma, ukiwa mkubwa, uwakumbuke wenye shida mbalimbali na hata mahitaji na stahili za wachungaji wako, wainjilisti na hata maaskofu wastaafu. Na kuomba sana, najua sistahili, lakini naomba sana mkatunze mali za kanisa kiadilifu na kuepuka tamaa za mali na vyeo. Mjitahidi kujishusha na mpokee ushauri wa wazee wa kanisa na hata waumini wenu, ili maisha yenu ya kiadilifu yawavute waumini kwenda kwa Mungu. Na kwa upande wa waumini wa KKKT, ninawasihi msiwe kikwazo au wachochezi wa migogoro katika kanisa la Mungu. Mkamtii askofu wenu, mumuombee na mlitegemeze kanisa. Napenda kutumia fursa hii kukushukuru sana Baba Askofu Mkuu wa KKKT kwa kuzungumzia changamoto za mmomonyoko wa maadili, uharibifu wa mazingira pamoja na ubadhirifu wa fedha za umma katika miradi ya serikali. Na kwa kuwa kanisa limekuwa likishirikiana na serikali katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za kijamii, basi ni sahihi kabisa kuzungumzia masuala haya kwenye hadhara hii, kwa kuwa kwa bahati mbaya sana baadhi ya wabadhirifu wa mali na fedha za umma ni waumini wa dini zetu. Lakini pia kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, dunia yetu imekuwa kama kijiji. Teknolojia ya habari na mwingiliano wa tamaduni umepelekea jamii yetu kuiga hata tamaduni zisizofaa.
Kumekuwa na mauaji ya kikatili, ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ubakaji, ulawiti, usagaji, rushwa na ufisadi na matendo mengine maovu ambayo yanaenea kwa kasi katika jamii yetu. Haya, nirudie tena Baba Askofu, maneno uliyosema ni matendo yasiyokubalika hata kidogo. Lakini kama lilivyo jina lake, kanisa hili ni kanisa la kiinjili. Kazi yake ni kupeleka habari njema kwa watu wote. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kuliomba Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na madhehebu yote ya dini kuendelea kusimama katika nafasi yake katika kuinjilisha, kufundisha, kuonya na kukemea kwa nguvu matendo yote yasiyofaa bila kukata tamaa. Serikali inawategemea na inahitaji ushirikiano na viongozi wa dini za kweli katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Viongozi wa dini, mnayo nafasi ya pekee kufundisha na kubadilisha hata wale walioshindikana na kuwa na mioyo ya mawe au shingo ngumu. Kwa nguvu ya Mungu, mafundisho yenu ninyi ndiyo viongozi. Kwa mafundisho yenu ninyi viongozi wa dini yana uwezo wa kuumba upya mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo msichoke. Mheshimiwa Mkuu wa KKKT, viongozi wote wa kanisa, wageni waalikwa na ndugu waumini wote, athari za mmomonyoko wa maadili zinaonekana hata kwa baadhi ya viongozi na waumini wa madhehebu ya dini ambao wanaenenda kinyume na mafundisho ya kweli ya dini. Kumekuwepo na viongozi wachache wa dini wanaoharibu taswira nzuri ya jamii kwa njia ya mafundisho na mionendo isiyofaa katika jamii. Aidha, bado tunashuhudia migogoro ndani ya makanisa na misikiti katika nchi yetu na nchi nyingine jirani. Mtakumbuka hivi karibuni katika nchi jirani mtu mmoja amewafungisha watu mpaka wanakufa kwa wingi, kwa jambo la kusikitisha kabisa. Kwa hiyo napenda kutumia hadhara hii kuwasisitiza viongozi wa dini kote nchini, mjitahidi kumaliza tofauti miongoni mwenu ninyi wenyewe kabla ya kufikishana mahakamani. Na mahakama iliwahi kueleza kwamba taasisi za dini zisipeleke migogoro yake mahakamani bila kwanza kujaribu kusuluhisha na kumaliza migogoro hiyo kupitia vyombo mbadala vya utatuzi wa migogoro ambavyo vimebainishwa katika sheria Muunganisho wa Dhamini sura ya 318. Nadhani kwa Kigogo inaitwa The Trustees Incorporation Act. Lakini vile vile siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la kesi za madai ya talaka, ndoa kuvunjika na wajane na yatima kunyang'anywa mali zilizoachwa na wenza au wazazi wao kinyume na mafundisho ya dini zetu. Na kutokana na migogoro hiyo, familia nyingi zimeathirika na kuwaacha akina mama na watoto wakiteseka mno. Mmomonyoko wa maadili tunaoshuhudia leo kwa sehemu kubwa unachangiwa na malezi mabaya. Na Baba Askofu Mkuu umesema vizuri kabisa. Lakini pia kuvunjika kwa taasisi ya ndoa na matumizi holela ya mitandao ya kijamii. Ni mpango wa Mungu kwamba watoto walelewe na kufundishwa maadili katika familia. Nawaomba sana viongozi wetu wa dini muendelee kutusaidia sisi waumini wenu kumaliza migogoro, hasa migogoro ya ndoa na mirathi, na mtusaidie kufanya hivyo kwa amani na utii kwa Mungu. Ninawasihi wapendwa waumini wa KKKT na Watanzania wote, Kuzingatia miongozo tunayopewa na viongozi wetu wa dini ili kuepuka madhara makubwa yanayotokana na kuporomoka kwa maadili. Mheshimiwa Mkuu wa KKKT, viongozi wote wa kanisa, wageni waalikwa na ndugu waumini wote, kama ulivyoeleza, hivi sasa changamoto nyingine inayokabili dunia ni uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Pamoja na jitihada za jumuiya ya kimataifa kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, bado kuna uharibifu mkubwa wa mazingira ambao tayari umeendelea kusababisha maafa makubwa duniani na katika nchi yetu. Kwa mujibu wa taarifa ya Umoja wa Mataifa ambayo kwa kigogo tena inaitwa The Sustainable Development Goals Report ya mwaka 2022, inakadiriwa kwamba takriban watu milioni 700 duniani kote wako katika hatari ya kuhama makazi yao itakapofika mwaka 2030 kwa sababu ya ukame peke yake. Lakini takriban watu kati ya bilioni 3 na bilioni 3.6 duniani kote wanaishi katika mazingira yenye uwezekano wa kukabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kuongezeka kwa joto duniani kunatarajiwa kuongeza kina cha bahari na kuathiri maisha ya watu wanaoishi kwenye visiwa na kando kando ya bahari. Lakini vile vile kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, mabadiliko ya tabia nchi yatapelekea ongezeko la vifo 250,000 duniani kati ya mwaka 2030 mpaka mwaka 2050. Hivyo napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha waumini wa kanisa hili na wananchi wote wa Tanzania kwamba tusipotunza mazingira yetu na kutumia rasilimali zetu kwa namna ambayo ni endelevu, tutajiangamiza wenyewe. Sasa wengi ni mashahidi, na Baba Askofu Mkuu wa kanisa ametoa mfano mafuriko ya hivi karibuni kule Arusha. Mifugo mingi imekufa, lakini tumepoteza Watanzania wenzetu. Tunashuhudia pia kupotea kwa misitu na uoto wa asili, ukame na uharibifu mkubwa wa mazingira ambao umepelekea ukosefu wa chakula, vifo vya mifugo kwa kukosa malisho na hata vifo vya binadamu kwa joto kali, mafuriko na njaa. Miaka siyo mingi sana iliyopita, mazingira yetu hayakuwa kama hivi yalivyo leo. Serikali inajitahidi, inahitaji ushirikiano wa taasisi na viongozi wa dini katika kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Ninawasihi viongozi wetu wa dini tuwakumbushe waumini wote kutunza mazingira na kuepusha na tabia watu zinazopelekea uharibifu wa mazingira kama vile ukataji miti ovyo, uchomaji wa misitu, utupaji wa takataka, utiririshaji wa maji taka na kemikali za sumu na kadhalika. Mheshimiwa Mkuu wa KKKT, viongozi wote wa kanisa, wageni waalikwa na ndugu waumini, ninapokaribia kumaliza hotuba yangu, naomba kukumbusha swala moja muhimu kwa ustawi wa nchi yetu. Na swala hilo, Mheshimiwa Askofu Mkuu umelisema vizuri, ni kuhusu umuhimu wa kulinda na kudumisha amani, haki, umoja na uhuru wa nchi yetu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amechukua hatua za makusudi na madhubuti katika kulinda haki za raia, kuimarisha amani, kukuza demokrasia, kudumisha umoja, uhuru na mshikamano wa taifa letu. Mheshimiwa Rais ameonyesha kwa vitendo dhamira yake ya kujenga umoja wa kitaifa na hata kushiriki shughuli ya vyama vingine vya siasa zaidi ya kile cha kwake. Na waomba viongozi wa dini Muendelee kuliombea taifa ili tuwe na maendeleo jumuishi, tuwe na amani, utawala wa haki na uhuru wa kweli. Msichoke kuombea viongozi wake na kukemea vitendo vyovyote vinavyoashiria machafuko nchini, maana amani ya nchi yetu haina mbadala. Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa na askofu wetu mpya, nimepokea maombi mbalimbali kupitia hotuba zenu. Kwa hiyo kwanza napenda niseme kwamba kuhusu kushughulikia tuhuma za ubadhirifu katika miradi mikubwa ya kimkakati, napenda niwaahidi waumini wa KKKT na Watanzania wote kuwa serikali inazifanyia kazi tuhuma hizi, na zikithibitika, niwahakikishie kwamba serikali ya awamu ya sita itachukua hatua kali. Lakini pia ninyi viongozi wetu wa dini, endeleeni kupaza sauti zenu za mamlaka ya kimungu dhidi ya ubadhirifu serikalini na hata katika taasisi za kidini. Maana kama nilivyosema, baadhi ya mafisadi ni waumini wa dini zetu. Sasa nimepokea maombi ya eneo la wazi nyuma ya jengo hili. Kwa niaba ya serikali ninalipokea, tutalifanyia kazi. Kadhalika changamoto za maji na uondoaji wa taka, uwekezaji katika kilimo na viwanda. Hili tumeanza kupitia ule mpango unaoitwa kwa kigogo tena Building a Better Tomorrow, mahususi kwa ajili ya kilimo biashara na ufugaji kwa ajili ya vijana. Lakini tutaendelea na jitihada za kuvutia wawekezaji katika sekta zote za uzalishaji. Mmetuelekeza hapa kwamba tutilie mkazo zaidi kuendelea kuenea kwa ukimwi. Ni jambo muhimu, wote tuendelee kupaza sauti. Watu wamejisahau kama vile ukimwi haupo. Ukimwi upo, ni kumtii Mungu, usifanye mambo ya ovyo ovyo. Baba Askofu Mkuu wa Kanisa, ninapozungumzia hili, yako mengine hayapendezi, na hasa katika mijini pana matumizi mabaya ya hata saluni. Watu wanakwenda saluni usiku wa manane, sio wanakwenda kufanya nini? Kuna vitu vingine vinaitwa nini tena? Masaji. Masaji saa 7 usiku. Yote haya ni matumizi mabaya na ni mianya ya kufanya maovu. Basi tumepokea pia, tutaliangalia. Serikali iko hapa inasikia kuhusu maombi ya kuwa na roundabout eneo la pale wajenzi, lakini pia ombi la eneo kwa ajili ya kitega uchumi pale Ihumwa. Jambo jema, ni muhimu sana kanisa nalo likajihusisha katika kutengeneza vitega uchumi kwa ajili ya kanisa, maendeleo ya kanisa na waumini wake. Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa, asante sana kwa kuliongoza Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kushirikiana vizuri na serikali, lakini pia na madhehebu mengine ya dini. Mmekuwa washirika wazuri wa haki wa kamati ya haki na amani katika mikoa yote ya Tanzania yetu. Kwa tunazingatia na msisitizo wako kuhusu amani, haki na upendo kwa ajili ya ustawi wa taifa letu la Tanzania. Umesema pia kuhusu umuhimu wa kusimamia kodi za wanyonge, na bahati nzuri sana waziri wa fedha na mipango yuko hapa. Kwa hiyo tuendelee. Mmesikia rai ya viongozi wetu wa dini, ni jambo la msingi.
Mheshimiwa Mkuu wa KKKT, viongozi wote wa kanisa, wageni waalikwa na ndugu waumini wote. Mwisho, kwa mara nyingine tena, ninampongeza sana Askofu Christian Elirehema Ndosa na msaidizi wako Mchungaji Stanley Makasi Tabulu. Ninawatakia baraka, afya njema na mafanikio katika utumishi wenu. Aidha, ninakupongeza Baba Askofu Kinyunyu kwa kumaliza kipindi chako cha uongozi na kukabidhi nafasi ya ukuu wa Diocese ya Dodoma kwa Baba Askofu Ndosa. Mungu akubariki sana. Kabla sijaondoka hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa, ninaomba kukabidhi kitu kidogo tu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, shilingi milioni 10 kwa ajili ya maendeleo ya Diocese ya Dodoma. Naomba nikabidhi kidogo tu. Kwa hiyo asanteni sana kwa zawadi nzuri ambayo nimeipokea kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na niwahakikishie kwamba nitaifikisha mara atakaporejea nchini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki wote wote mliokuja kushuhudia tukio hili zuri sana. Asanteni sana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba yetu sisi sote Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na kipekee kwa niaba ya dayosisi hii na uongozi mpya uliowekwa, wanadayosisi wote na umati wote huu, ninatoa neno la shukrani nyingi sana kwako wewe binafsi, nikikupongeza sana kwa hotuba nzuri, hotuba ambayo imegusia mambo mengi, lakini vile vile hotuba ambayo ina vionjo na viashiria vya kwamba Mungu aliyekuchepusha na upadri alikuwa na malengo makubwa na makusudi makubwa zaidi kwa ajili yako. Mungu akubariki sana mheshimiwa. Lakini tuombe pia utufikishie shukrani zetu na salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ukimwambia kwamba sisi wana KKKT lakini viongozi wa dini kwa ujumla tunaridhishwa sana, tunafarijika sana na namna anavyoiongoza nchi hii. Tunamwombea Mungu aendelee kumpa ujasiri, hekima, aendelee kumpa wasaidizi wazuri kama wewe na wale wengine kina Mwigulu, waendelee kumsaidia rais wetu kwa uaminifu, kwa uadilifu na uzalendo kama tulivyoomba. Tunakuomba utufikishie salamu hizo, sisi letu zaidi, na ili mjue kwa uhakika kama viongozi wa dini Tunawaombea sana. Tunajua wajibu mlionao sio wajibu rahisi. Mungu awasaidie. Na mwisho, pia kwa niaba ya uongozi wa dayosisi hii, pende kutoa shukrani za dhati kwa zawadi hii nzuri ambayo Mheshimiwa Rais amekupa uweze kuitoa kwa uongozi wa dayosisi hii kwa maendeleo ya dayosisi. Mwambie tumepokea kwa furaha na Mungu azidi kuwabariki. Mwisho nikutakie safari njema utakapoondoka mahali hapa. Mungu akufikishe salama pamoja na msafara wako wote. Asante sana na Mungu aibariki Tanzania. Asanteni.